Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Labbaik allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Ndugu yangu Muislam, ndugu zangu watazamaji, popote pale mlipo, tunaendelea insha Allahu taala na channel yenu, channel Istiqama, tukiwa tunaendelea na swala zima la alhajj. Tulikuwa tumefika miqati na tukazungumzia baadhi ya maswala yanayohusu miqati na ibada mbalimbali ambazo anatakiwa alhaj azitekeleze na azifanye katika sehemu hiyo. Na bila shaka lazima tuelimishane na tufundishane namna ya kuhirimia. Vipi muislam ahirimie? Taban, kuhirimia ndugu zangu Islam ni kuingia katika ibada, na maana yaliyokuwa kabla ya hiyo ibada yameshakuwa haramu kuyafanya. Mambo mengi sana ambayo tutaelewa kwa kadri tunavyoendelea na vipindi vyetu insha Allahu taala. Lakini ni mambo gani ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye anapokuwa katika sehemu ambayo tumesema inaitwa miqati, sehemu ambayo ataanza kuingia au ataingia katika ibada nzima ya alhajj? Jambo la kwanza kabisa ni akoge. Na kukoga hapa tunazungumzia ndugu zangu Waislamu ni kukoga kama mtu anavyokoga janaba au anavyokoga siku ya Ijumaa. Ina maana augawe mwili wake sehemu mbili, kulia na kushoto, akoshe kichwa chake kulia alafu kushoto, akoshe mabega yake, shingo kulia alafu kushoto, akoge, akoshe bega lake kulia alafu kushoto, akoshe tumbo na kifua chake kulia alafu kushoto, akoshe mapaja yake kulia alafu kushoto, alafu vile vile akoshe miguu yake kulia alafu kushoto. Kwa taratibu hizi basi atakuwa na bila shaka ndugu zangu Islam, kama atakuwa ameweza kurowanisha na kukoga na kujaza mwili wake mzima maji, ndio itakuwa imekwenda sawa zaidi. Kwa hivyo kwanza kabisa Muislamu akoge kama anavyokoga janaba au anavyokoga siku ya Ijumaa. Jambo la pili, avae nguo za ihram kama hizi, na mwanamke nimesema avae nguo za stara na nguo ambazo zinakwenda sawasawa na nguo ya heshima ya mwanamke wa Kiislam kama ilivyokuja katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nimetaja masharti ya nguo ambayo mwanamke anatakiwa ayafate katika nguo yake katika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi cha leo. Vile vile baada hapo ndugu za Uislamu, jambo la tatu ni kwamba asali rakaa mbili za ihram. Hizi wameziita baadhi ya maulama rakaa mbili za kuhirimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwake kwamba alihirimia baada ya sala. Wakapendekeza wa maulama ya kwamba atakayekuwa anaingia katika ihram ahirimia baada ya sala itavyokuwa. Kwa hivyo tunasema kwamba mtu kama atafika pale miqati ikawa ni wakati wa sala iliyofaradhiwa, kama ni dhuhuri au alasiri au magharibi au ishai au alfajiri, akisali hiyo sala basi itamtosha ahirimie baada yake. Na kama atafika wakati ambao sio wakati wa sala iliyofaradhiwa, basi atafanya nini? Atasali rakaa mbili ambayo tumesema zinaitwa rakaa mbili za ihramu au rakaa mbili za kuhirimia. Baada ya rakaa mbili, katika rakaa mbili hizo, samahani, wamependekeza maulama kwamba asome sura zile zile. Rakaa ya kwanza Al-Fatiha, Alhamdu na Qul ya ayuhal kafiruna. Rakaa ya pili asome nini? Alhamdu, Al-Fatiha na Qul huwallahu ahad. Nafikiri umesha zihifadhi hizi sura mbili ambazo zitakuwa zinaenda katika sehemu nyingi za rakaa mbili mbili katika ibada nzima ya Hajj. Kwa hivyo kwanza atakoga, alafu atavaa ihramu yake. Mwanaume atavaa shuka na kikoi, mwanamke atavaa nguo ya stara, alafu baada hapo asali rakaa mbili kama itakuwa sio wakati wa ibada ya faradhi. Alafu aweke nia. Baada ya hapo aweke nia. Nia yenyewe ni nia nzuri ndugu zangu Waislamu, ni ile nia inayotoka moyoni. An-niyya mahalluha alqalb. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, nia pahala pake ni moyoni. Kwa hivyo atapokuwa anaweka nia, lakini nia ya alhajj lazima useme labbaik allahumma hajja au labbaik allahumma hajja mutamatti'un biha ila al-umra, lazima uitamke. Ima useme labbaik allahumma umra ukiwa mutamatti', unafanya ibada ya tamattu, tueleza vizuri ni maana yake nini tamattu. Au useme labbaik allahumma hajja ukiwa unafanya ifrad, au labbaik allahumma hajja, au ukiwa unasema, ukisema labbaik allahumma umra mutamatti'un biha ila alhajj, hiyo vile vile. Na hapa kuna kitu muhimu vile vile, ikiwa unamhijia mtu mwingine lazima useme kwamba uweke nia ya kwamba namhijia fulani bin fulani bin fulani, Na kusema kwamba ni utaji jina la mama yake ni makosa makubwa. Hakuna kumtaja jina la mama hapa. Taja jina lake na jina na ubini wa baba na babu yake, kama utaweka na kabila hewallah. Alafu ulete dhikri kwa wingi, fanya dhikri kwa wingi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Alafu tunakuja katika swala zima la talbia. Talbia, ndugu zangu Waislamu, haianzi baada ya kuwa umesimama ulipomaliza sala yako. Mtume sallallahu alaihi wasallama alianza kufanya talbia pale alipopanda kipando cha safari, alipopanda ngamia wake, ndio akaanza kufanya talbia. Sio kama wanaofanya watu wengi sana, anaanza kufanya talbia kuanzia yupo ndani ya msikiti wa sehemu ya miqati. Hapana, talbia tena, talbia imesuniwa katika wakati zinabadilika hali, lakini talbia, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul haji afdalul hajj alhajj wathajj, hija iliyokuwa bora ni hija ya watu wake ambao watakuwa wanapiga kelele kwa talbia, na hija ambayo kuna kuchinja ndani yake. Hiyo ndio hija Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na talbia hapa kwa wale labda hawafahamu ni kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo tumeelewa mambo gani ambayo Muislamu atakiwa ayafanye katika wakati anakuwa katika sehemu ya miqati. Na hapa kidogo, ndugu zangu Waislamu, tumkumbushe huyu ambaye atasafiri kwa ndege. Mwenye kusafiri kwa ndege atahirimia kutoka uwanja wa mwisho anaopandia ndege, ili kuchukua hadhari asije akavuka miqati ila naye amehirimia. Narudia tena, mwenye kusafiri na ndege ametoka labda nchi ya Oman anaelekea Makka al-Mukarrama, atahirimia katika uwanja wa mwisho anaopandia ndege. Kama utasimama Bahraini, kama utasimama Imarati, kama utasimama sijui wapi, uwanja wa mwisho utakaopandia ndege kabla kuingia Saudia, kabla kuingia Ardh al-Haramain, jitahidi uwe umeshahirimia yale niliyosema kabla kidogo yanayofanyika miqati, uwe umeshayafanya kama utayafanya katika ndege kabla hujafika. Na kama itakuwa ndege yako inaingia moja kwa moja, basi jitahidi uwe umeshahirimia katika uwanja wa ndege wa mwisho kabla kuingia katika ndege. Yani uhirimie katika uwanja wa mwisho unaopandia ndege ili kuchukua hadhari usije ukavuka ile miqati, tuseme miqati ndege inaruka, ukavuka miqati nawe bado haujahirimia, ikakubidi ufanye tena fidia na masala zingine za kifiqhi, ukaanza kutafuta fatwa. Kwa hiyo tunataka sisi watu wa istiqama tulete ibada ya alhaji kama alivyoifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna usia na kuna nasaha moja muhimu, tena muhimu sana, kabla sijaendelea. Tujitahidi sana mahujaji tunapokuwa katika ardhi al-Hijaz, katika safari yetu nzima ya alhajj, tusiwe ni wenye kufanya kitu kabla ya kuuliza. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyie hamjui. Kwa hivyo usije ukafanya kitu ukasema baadaye nitamuuliza shekhe. La, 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 makosa makubwa haya. Utaharibu hija yako, utachinja mbuzi wa Maka nzima shekhe. Chinja hapa, chinja pale, utaitwa chinja chinja. Badala ya kuitwa alhaj, usije ukaitwa chinja chinja baada ya kurudi Omani au kurudi nchini. Kwa hiyo lolote lile ambalo una shaka usilifanye ila baada ya kuuliza. Ndio maana tunasema fata lisilokuwa na shaka, acha lililokuwa na shaka. Fata lisilokuwa na shaka, acha lililokuwa na shaka. Ina maana unapokuwa una shaka na kitu chochote kile, kiache kwanza, usikifanye. Shekhe fulani yuko wapi? Shekhe, kuna jambo hapa, kuna swala hapa, kuna masala hapa, hukumu yake nini? Kulifanya ni sawa? Usiseme kwamba nitafanya afu nitarudi katika khema au nitamtafuta shekhe fulani anipe fatwa. Umeshafanya wewe, labda haramu. Huenda ukafanya kitu ambacho kinabatilisha saumu ya nini, hija yako. Huenda ukafanya kitu ambacho kitakuacha urudie tena mwakani kuifanya haji. Kwa nini ufikie kote huko? Kwa hivyo nasaha muhimu kabisa, uliza kabla hujafanya. Usifanye alafu ndio uulize, utakuwa unafanya makosa makubwa, utafanya makosa makubwa ambayo huenda ikabatilisha hija yako. Ndugu zangu Waislamu, hadi hapa kwa leo tunatosheka, hadi tutapokutana insha Allah taala tukiendelea na vipindi vyetu vya Hajj, hadi tutapokutana katika vipindi vijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi subhanahu wa ta'ala wa barakatuh.